Yohana 8:12 yote.
John chapter 8.
Anasema yeye anifuataye mimi,
He says, whoever follows me,
yeye anifuataye mimi
whoever follows me, he'll not go in the darkness, but he shall be having light of life.
hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Yeye anifuataye mimi.
Whoever follows me.
Wewe unafuata nani?
Whom are you following?
Hata mara pale pana giza, mara pale pana giza, mara pale huone amani.
And you see you have darkness, or there is darkness in some point, or you don't see peace.
Unafuata nani?
Whom are you following?
Haleluya!
Hallelujah.
Je, ni Yesu?
Is it Jesus?
Kama unamfuata Yesu
If you're following Jesus
na kuna giza mahali,
and there's darkness at some point, then it will go away.
litaondoka tu. Endelea kumfuata yeye.
Just go on following him.
Yuko mbele, wamfuata yeye.
You are still following him while he's ahead.
Hapeleki watu gizani yeye Bwana Yesu.
He doesn't take people to the darkness.
Bwana Yesu hapeleki watu gizani,
Lord Jesus doesn't take people to the darkness.
hapeleki watu kwa kutokufaulu,
He doesn't take people to unsuccessfulness.
anapeleka watu kwenye kufaulu.
He takes people to success.
Alikuja tufaulu,
He came so that you can succeed.
huku kwa kutokufaulu, lakini wamfuata yeye apelekaye watu kwa kufaulu,
In not succeeding, but you follow the person who takes you to places where you succeed.
utaona wameshinda.
You'll see you have become victorious.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee hapa.
Read for us.
Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Then spake Jesus again unto them, saying, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life.
Mimi kaona giza maishani mwangu mengi, giza nyingi nyingi tu,
I had a lot of darkness in my life.
giza nyingi nyingi.
A lot of darkness.
Lakini
But
nilipokutana na baba missionary
when I met the founder missionary who had Jesus in him, he speaks to Jesus and his preachers.
mwenye Yesu ndani yake, aninaye maneno ya Yesu na wahubiri wake, nikajaliwa kufuata, nikajaliwa kufuata.
I was enabled to follow. I was enabled to follow.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikajaliwa kufuata.
I was enabled to follow.
Nimejaa uchungu na wazazi,
I was full of bitterness with my parents, filled with fights with my parents.
nimejaa vita na wazazi, lakini nikaambiwa hivyo sivyo.
But I was told that's not it.
Yesu anasema mheshimu baba na mama, pate heri duniani ukae siku nyingi.
Jesus says, honor your father and mother so that you are blessed and have more days on earth.
Unapoishi na uchungu na wazazi, hivyo unakuwa mbali na Mungu, ndio shida zitakuandama, tabu zitakuandama.
When you stay with bitterness with your parents, then you are being far away from God. That's when problems will pursue you and troubles will pursue you.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Basi nikaacha yale yangu,
So I forsook my own things and all my issues, and I learned to follow that.
dharau zangu zile, nikajifunza kufuata hilo sasa. Baba hajageuka, mama ni yeye yule, lakini nimeambiwa la Yesu linasema heshimu, usinungunike, usidharau, tii.
That my father has not changed, my mother is still the same, but I've been told about Jesus. It says, honor, don't murmur, don't despise, you obey.
Nikafuata, nikafuata.
I followed it, and I followed it.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikaacha kunungunika.
I forsook murmuring.
Mhubiri akanambia, wamuonea wivu baba yako kwa nini?
The preacher told me, why are you envying your father?
Hajapolewa, anajifurahisha na mali yake.
He's enjoying his wealth.
Ni ulevi kweli, lakini anajifurahisha na mali yake.
He's truly a wine bibber, but he's enjoying his wealth.
Mbona wasikia uchungu?
Why are you so bitter?
Muombee badala ya kumlaumu
Just pray for him instead of blaming him
na kumtakia mabaya.
and wanting evil for him.
Si yeye.
It's not him.
Oh, kumbe uchungu ni dhambi na kunungunika ni dhambi.
Okay. So bitterness is a sin, and murmuring is also a sin.
Wanungunika tena ni baba.
You are murmuring and he's your father.
Haya, amen.
Amen.
Kasema ni basi,
And I said, that's it.
kama yaya kuchukia wazazi ndio kunaumiza,
So if hating my parents hurts me, then I'll follow.
nitafuata hili neno. Nikaacha,
And I forsook that.
nikafuata la Yesu.
And I followed the word of Jesus.
Yuko hivyo hivyo.
He is still the same.
Alikuwa akija akiita wanangu njoni hapa,
So when he used to come and call his sons, come here, I pretend that I'm asleep, and he gets tired of calling.
najifanya nimelala, hata achoke kuita, lakini akiita naamuka naenda.
But when he calls, I wake up.
Nikaanza kutii tena kutoka ndani ya moyo,
I started obeying. From deep down my heart,
nikaanza kuona nuru inaingia.
I started seeing the light.
Nuru ya kwanza nikaona pigo la kufura sehemu za siri limeenda.
The first light I saw is the swelling that was on my private part that disappeared.
Haya, TB nayo hiyo iliyoletwa na uchungu,
And the tuberculosis that was brought by bitterness,
nikajifunza kupenda na kuacha.
I learned to love and forsake.
Kinasema anifuataye, Bwana Yesu anasema hatakaa gizani, atakaa katika nuru.
It says that whoever follows Jesus will not stay in light, in darkness, but in light.
Haleluya!
Hallelujah.